Tumecheza chini ya kiwango. Sabu za mwalimu hazieleweki. Unamtoa mtu ambaye anasaidia, unamwacha ambaye anatupotezea muda. Yaani mwalimu bado hatujamuelewa mifumo yake, amekuja na vipi.
Lakini huu ndo mchezo wake wa kwanza kwa namna ambavyo ameiongoza timu ya Yanga, ndio unaona kuna mwelekeo mzuri
Blaza, hii sio ligi ya NBC, hii ni klabu bingwa. Tuna kiu na hichi kikombe. Sawa? Hizi makombe ya nyumbani NBC tumeshayazoea, kila siku tunachukua. Macho yetu sisi, akili zetu zipo klabu bingwa. Tushajitafutia kibarua kizito. Tumefungwa nyumbani goli 2. Wewe unafikiri tutaenda kupata matokeo kwa ugenini?
kwa maana hapa sabu ndo zimetuua kwanza, kitu cha kwanza, si ndio?
Sabu, striker, hatujui wachezaji wengine wako wapi, hatuna taarifa nao kama ni majeruhi au vipi. Umeona?
Okay, upande wa fitness kwa wachezaji wako umeonaje? Wamecheza kwa fitness nzuri au ndio hivyo sababu ni sabu?
Yaani mimi nadhani kwamba wangempa Gamondi muda. Kwa sababu ni timu yake ambayo ameizoea, kila siku yupo nayo, anajua nani wa kucheza, nani wa kukaa sub, nani wa kutoka, nani wa kuingia. Unaelewa? Mimi nilikuwa sijaelewa ile hesabu ya kumtoa Max Nzengeli unamuingiza Kennedy Musonda. Yaani kiufupi mwalimu hatujamuelewa na mifumo yake yani ya mchezo. Yaani sisi kweli kama washabiki tunaumia. Ili swala viongozi ndio wakae nalo wajue kwamba sisi ndio tunaumia. Wao wanapata mishahara wanalipwa. Sisi mashabiki huku tunabeti, tunajua hela zetu, tunaumia kiushabiki na vitu kama hivyo.
Pole sana Kamkumu.
Shukrani.
Okay, sawa. Tunaangalia mchezo inayokuja kwa sababu michezo bado. Kuna michezo ya ugenini miwili, kuna nyumbani. Kwa namna unavyoona kwamba tutashindwa kupata matokeo kwenye mchezo huu inayokuja.
Mpira bwana una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kusuluhu. Tumepoteza leo, tutakaa chini tujitafakari, tutajua mistake tumezifanya wapi, turekebishe makosa. Kama bodi ya uongozi wa timu itakaa vikao, itajua wapi tumekosea, wapi pa kurekebisha. Basi natumaini timu itapata matokeo. Mimi bado nina imani na timu yangu. Yeah. Japokuwa leo tumecheza chini ya kiwango. Yeah. Yaani inajulikana kwamba kuna wachezaji kukosekana kwenye timu, sawa? Timu inakuwa ina pengo kubwa sana. Kama mechi ya Tabora wamekosekana Baka na Jobu, timu inaonekana pengo lake liko wapi. Leo kakosekana Aucho, wamekosekana kina Mzize. Umeona? Timu inaonekana na pengo. Umeona?
Sawa. Mpaka sasa hivi hapa TP Mazembe nimeangalia game yao, Mazembe ni bila bila pamoja na Yanga bila bila mpaka sasa hivi na mpira umeisha, kwa maana ya kwamba anayeongoza kundi ndio huyo Al Hilal mpaka sasa hivi. Game inakuja nadhani mnaelekea kwa TP Mazembe na TP Mazembe sasa hivi ana pointi 1. Mnaweza mkaenda kufanya chochote kitu kule.
Yaani huyo sasa tutakufa naye bro.
Utakufa naye.
Hamna namna.
Kwa sababu mchezo jinsi unavyoonekana hapo kundi bado kabisa. Japo Al Hilal anaongoza kwa pointi 3, Mazembe ambaye tulitegemea labda leo anaweza kaenda kushinda nyumbani, ametoa sare sasa hivi.
Mimi bwana naweza kusema kwamba ili swala la sisi kufungwa na mechi inayofuata tuna kibarua kigumu, kwa sababu TP Mazembe sasa hivi ukimwangalia sio kama TP Mazembe yule tuliocheza naye mwanzo. Amefanya usajili wa kueleweka, wachezaji wa kufiti na wanayataka matokeo. Sawa. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kuifanya dhidi ya TP Mazembe. Yaani sio kazi ndogo.
Basi shukrani sana.